Imetiwa giza maumivu ya mwilini. Nchi imetiwa giza maumivu ya mwilini na rohoni yazidio, nani ajuaye hayo? Bwana Yesu saa 3 hakusema hata neno. Ashindana na uwezo wa shetani yule mwovu, aziona dhambi zetu nyingi sana zinamsonga, hata itakapofika saa yake na atubie. Eloi, Eloi, lama sabachthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mathayo sura ya 27 aya 46. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wayahudi wana na askari wa Kirumi wametundika Yesu Kristo. Yesu Kristo anaita kwa Kieremayo, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Kwa Kieremayo sio Eloi, ni Eloi, Eloi, lama sabachthani, mbona umeniacha? Wao fikra zao kwa haraka, huyu anamuita nani? Anamuita nani? Hebu tusomee kile kisa cha Elia, wengine wakisikie kwa nini wanafikiri kwa haraka huyu anamuita Elia. Kwanza cha Wafalme sura ya 18, 18.
Wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hao wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko.
Nasikia hiyo. Sasa hapa wanaona huyu bwana huyu anamuita nani? Elia. Hapa karibu, hebu muweni haraka, atatuletea matatizo, atatuletea shida. Elia akija hapa hatutapona. Kwa hiyo wakachukua siki wampe ili ajifie. Jambo hili linatukumbusha, nimekuunganishia kidogo na hii hadithi ya baba yangu mdogo, na tulimzika hivyo alivyojichagulia yeye. Inatukumbusha jambo moja kubwa, labda mawili, lakini tuchukue hili moja. Kila katika hatua ya kuumia na kuteseka kwako, wako wanaokuombea, lakini wako wanaoshangilia, na wanaoshangilia ni wengi kuliko wanaokuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kila katika hatua ya kuteseka kwako, wako wanaokuombea, pengine huwaoni na huna sababu ya kuwaona, lakini pia wako wanaoshangilia na wanaocheka, na hao ni wengi. Na katika mahangaiko hayo utakayokuwa unapitia, usisikie sana hawa wanaokucheka na kukulaumu, wala wanaokushutumu na kukutukana. Karudi nyuma, jua tu lipo jeshi linalokuombea wewe, hulioni kwa macho.
Sasa kwa kuwa unajua hilo, mwite Mungu aingilie kati, ili huyu anayecheka leo kwa wingi wake siku moja ashuhudie kutoka kwako salama, na katika kutoka huko salama naye aseme hakika yuko Mungu. Na hii haihitaji kazi kubwa zaidi ya wewe kupiga goti na kumwita Mungu. Prayer warriors wengi waliniambia walipopita kwenye moto wa namna hiyo walitumia sana Zaburi ya 69. Hebu tuipitie kwa haraka, kwa ufupi tu. Zaburi ya 69. E Mungu niokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu. Ninazama katika matope mengi, pasipowezekana kusimama. Nimefika penye maji ya vilindi, mkondo wa maji umenigharikisha. Nimechoka kwa kulia kwangu, koo yangu imekauka, macho yangu yamedhoofu kwa kumngoja Mungu wangu. Wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Watakao kunikatilia mbali wamekuwa hodari, adui zangu kwa sababu isiyo kweli. Hata mimi nalirudishwa kwa nguvu vitu nisivyovichukua. E Mungu, najua upumbavu wangu, wala hukuficha dhambi yangu. Wanaokungoja wewe, wala wanaokuombea wasiaibishwe. Kwa ajili yangu Bwana Mungu wa majeshi. Wanaokutafuta wewe wasifedheheshwe kwa ajili yangu, e Mungu wa Israeli. Maana kwa ajili yako nimestahili laumu, fedheha imenifunika uso wangu. Nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu na msikwao kwa wana wa mama yangu. Maana wivu wa nyumba yako umenila. Pata muda kupitia Zaburi ile ni ya kilio kwa Mungu, kwa mtu asiye na msaada. Bwana Yesu asifiwe. Na unapomaliza, wa prayer warriors wanasema maliza na Zaburi ya 70. E Mungu niokoe, e Bwana unisaidie. Waaibike, wafedheheke wanaoitafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma wanaotayarishwa kuendezewa mashari yao. Warudi nyuma na hiyo aibu yao, wanaosema ewe ewe. Kuna sababu ya kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kuna sababu ya kutafuta hirizi. Kuna sababu ya kunywa dawa za kupa usingizi. Kuna sababu ya kutumia sijui vinja, sijui vinja, sijui madawa gani, mapombe makali makali yanaitwaje? Kendi, sijui kendi, Keivanti, haya. Na nini? Taja tu yote. Una sababu. Ipo hapa Zaburi. Piga goti. Mwambie Bwana, wewe ndio ulinileta duniani, najua makusudi yako. Mimi sijui. Na kwa nini napitia haya sijui, lakini jitukuze katika nitakayopitia.